Naam, tumsikilize Dr. Samia akizungumza katika hafla hii.
Wajumbe wa mkutano mkuu, wajumbe wa mkutano mkuu CCM oye! Naomba utulivu wa kutosha. Mmeomba kura jana kucha, leo naomba utulivu sasa hivi wa kutosha. Makatibu wa mikoa, naomba mdhibiti watu wenu. Vijana wetu wa CCM mnaotoa huduma huko, anayesimama bila sababu naomba mumtoe nje. Tunaomba utulivu wa kutosha. CCM oye! Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein, Makamu Mwenyekiti mstaafu wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar na Rais wa awamu ya 7 wa Zanzibar. Ndugu Comrade Abdulrahman Kinana, Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa upande wa bara. Comrade Philip Isdori Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Comrade Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mjumbe wa Kamati Kuu ya Chama cha Mapinduzi. Wazee wetu wastaafu wa serikali zote mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi Zanzibar, na wazee wetu wastaafu wa Chama cha Mapinduzi katika nyadhifa zenu mbalimbali. Ndugu zetu wakuu wa mikoa ambao ni makamisa wa mikoa wa chama hiki, wakuu wa wilaya, watendaji wa taasisi mbalimbali, wazee wetu wa Chama cha Mapinduzi na wadhamini wa Chama cha Mapinduzi, Ndugu Daniel Godfrey Chongolo, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, wenza wa viongozi waliostaafu na viongozi walioko madarakani, wageni wetu mnaowakilisha nchi na vyama rafiki, wajumbe wa mkutano mkuu, viongozi wetu wa dini mliopo nasi, viongozi wa vyama vya siasa mlioalikwa mliopo nasi hapa, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, CCM oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mola wetu mtukufu kwa kutujalia neema ya amani na utulivu na afya tukaweza kukutana kwa jambo letu hili hapa leo. Nitumie pia fursa hii kwa dhati kabisa kuwashukuru sana wageni wetu waalikwa kutoka ndani na nje ya Tanzania kwa kukubali mwaliko wetu wa kuja kutuunga mkono pamoja nasi hapa, na kwa kipekee nataka nitambue uwepo wa wawakilishi wa vyama rafiki. Tuna ujumbe kutoka Frelimo Msumbiji, naomba wasimame tuwaone. Frelimo, would you please stand up? Tuna ujumbe kutoka ZANU PF Zimbabwe. ZANU PF Zimbabwe. Tuna ujumbe wa NRM Uganda, CPV Vietnam, CPC China, RPF Rwanda, wawakilishi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Korea, pamoja na mabalozi wote wanaowakilisha nchi zao hapa. Najua tuna mwakilishi kutoka ubalozi wa Marekani, USA, UK, Uingereza, Kenya, Angola. Ya, kuna mabalozi wengi wa nchi za Kiafrika ambao wako hapa wamewakilisha nchi zao. Wajumbe wa mkutano mkuu, kwa hakika au wageni wetu, kwa hakika ujio wenu kwetu sio tu unathibitisha dhamira yenu ya dhati ya kuendeleza urafiki na udugu uliopo, baina yetu na vyama vya nchi zenu, bali pia ni kielelezo thabiti cha umoja na mshikamano miongoni mwa wananchi na viongozi wa mataifa yetu. Kwa niaba ya viongozi wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, wanachama na wananchi wote wa Tanzania, tunawashukuru sana kwa kushiriki kwenu na tunaahidi kuendeleza ushirikiano, udugu na umoja wetu huu. Vile vile napenda pia kuwashukuru na kuwapongeza sana wenyeji wetu wa mkoa wa Dodoma pamoja na Sekretariat ya Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi chini ya uongozi wa Katibu Mkuu Ndugu Daniel Godfrey Chongolo kwa maandalizi mazuri sana ya mkutano wetu. Sekretariat oye! Dodoma oye! Ni matarajio yangu kwa wajumbe wote pamoja na wageni wetu waalikwa mmepokelewa vizuri. Aidha, napenda kuungana na Katibu Mkuu wa CCM kuomba radhi iwapo kuna mjumbe au mwalikwa yoyote amepata shida ama usumbufu wa aina yoyote baada ya kufika hapa Dodoma. Ninaamini shida na usumbufu huo umejitokeza kwa bahati mbaya na wala si vingine vyovyote. Na kwa mara nyingine tena, nami niwakaribishe wajumbe pamoja na wageni wetu wote katika mkutano huu. Karibuni sana. Ndugu viongozi na wajumbe wa mkutano mkuu, kama ilivyokwisha elezwa na Katibu Mkuu, kazi za mkutano huu wa siku mbili zimegawika katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza ni kupokea na kutathmini utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya chama chetu ya mwaka 2020 na 25, lakini sehemu ya pili ni kupokea na kutafakari utekelezaji wa kazi za chama na jumuiya zake kwa kipindi cha miaka mitano 2017 na 2022, 2017 na 2022. Na kazi ya tatu ni kufanya uchaguzi kwa viongozi wa kitaifa wa chama chetu watakaoongoza kuanzia mwaka huu 2022 hadi 2027. Kwa kuzingatia uzito na umuhimu wa ajenda hizo tatu kwa mustakabali wa maendeleo ya chama na taifa letu, napenda kueleza kwa muhtasari mambo yafuatayo. Utekelezaji wa ilani ya CCM ya uchaguzi ya 2020-25. Kama tunavyofahamu, ilani ya uchaguzi ndiyo ahadi na mkataba uliopo kati ya wananchi na Chama cha Mapinduzi. Wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, Chama cha Mapinduzi iliahidi kuwa iwapo Watanzania wataichagua na kuipa ridhaa na kuongoza nchi, basi kazi ya serikali itakayoundwa na kuongozwa na Chama cha Mapinduzi itakuwa ni kutekeleza ahadi zilizoainishwa katika ilani hiyo. Hivyo basi, kazi ya kutekeleza ilani hiyo kwa wananchi ndilo jukumu la kwanza kabisa la serikali zote mbili zinazoongozwa na Chama cha Mapinduzi, yaani serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Na kwa kweli kazi ya utekelezaji wa ilani inaendelea kwa kasi kubwa. Hapa ningependa kukumbusha kuwa kipindi cha utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ni miaka mitano. Kwa kipindi hiki ni 2020 hadi 2025. Na kwa kuwa uchaguzi mkuu ulifanyika tarehe 28 Oktoba 2020, kwa bajeti yetu ya kwanza tuliyotekeleza ilani ya uchaguzi ni bajeti ya mwaka 2021 na 2022, na sasa tuko katika mwaka wa pili wa utekelezaji wa ilani hiyo. Kwa kuzingatia ukweli kuwa taarifa zitakazowakilishwa hivi punde kuhusu ilani, utekelezaji wa ilani ya uchaguzi kwa upande wa Tanzania bara na Zanzibar ni za kipindi cha takriban miaka miwili tu. Hivyo kwa wale watakaopenda kutupima, basi ninawaomba wazingatie hilo kwamba bado tuko kwenye mwaka wa pili wa utekelezaji wa ilani hiyo. Na kwa sababu ya muda, nadhani sina haja ya kueleza mafanikio yaliyofikiwa hadi sasa, kwani si muda mrefu Waziri Mkuu Pamoja na makamu wa pili wa rais wa Zanzibar wataifanya kazi hiyo. Lakini jukumu letu la pili ni utekelezaji, kupokea na kutafakari utekelezaji wa kazi za chama na jumuiya zake kwa kipindi cha mwaka 2017 2022. Katika sura ya 10 kifungu cha 165 ya mwelekeo wa sera za CCM katika kipindi cha mwaka 2020 hadi 2030 unatukumbusha kuwa Chama cha Mapinduzi kinao wajibu mkubwa sio tu katika kuandaa au kusimamia maandalizi ya sera na ilani zake, bali pia katika kutekeleza kwa vitendo sera na ilani hizo. Mbali na mwelekeo huo wa sera za CCM, yapo pia maazimio ya mkutano mkuu wa 9 wa Chama cha Mapinduzi ambayo kwa kuzingatia ibara ya 102 kifungu kidogo cha 5 ya katiba ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 1977 toleo la 2022, ni wajibu wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa kusimamia utekelezaji wa maazimio hayo niliyoyataja mkutano mkuu wa 9. Hivyo Halmashauri Kuu ya CCM Taifa ina wajibu wa kuwasilisha mbele ya mkutano mkuu huu wa 10 wa CCM Taifa taarifa yake kuhusu utekelezaji wa kazi za chama na jumuiya zake kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita, na taarifa hiyo itawasilishwa. Taarifa hiyo ambayo itawasilishwa kwenu baadaye pia inatoa tathmini na kipimo cha utendaji kazi wa kamati kuu pamoja na secretariat ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa ambazo muda sio mrefu kama ilivyosema zitawasilishwa hapa. Ni taarifa iliyosheheni mafanikio makubwa kwa chama chetu, hususan katika eneo la uchumi na ujenzi wa misingi imara ya chama kujitegemea. Vile vile inajenga msingi wa mwelekeo na kupendekeza malengo ya chama chetu katika kipindi cha miaka 5 ijayo mbele ya mkutano huu mkuu. Lakini taarifa hiyo pia itasema kwa kiasi kidogo mageuzi yanayoendelea kufanywa ndani ya chama chetu na kukirudisha chama mikononi kwa wananchi. Ni matarajio yangu kuwa wakati utakapofika, kila mmoja wetu na hususan wajumbe wote wa mkutano mkuu tutayazingatia kwa makini mapendekezo hayo na kuyapitisha kwa faida na maendeleo ya chama chetu na Watanzania kwa ujumla. Jukumu letu la tatu ni uchaguzi wa viongozi wa chama wa ngazi ya taifa. Nilipokuwa nahutubia mkutano mkuu wa Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi, nilitumia msemo muoshwa kuoshwa. Sasa mimi na wenzangu wa Halmashauri Kuu ya Taifa na Kamati Kuu tuliosha wenzetu kutoka ngazi ya shina mpaka kufikia mkoa, na leo ni zamu yetu kuoshwa. Nachowaomba, mtuoshe, tutakate, turudi kukitumikia chama hiki. Lakini kama tunavyofahamu, chama chetu ni taasisi ya kidemokrasia ambayo chimbuko la uongozi wake ni wananchi wenyewe, wanachama wa CCM na wapenzi. Hivyo uchaguzi tutakaofanya hapa ni kielelezo muhimu sio tu cha ukomavu wa demokrasia ndani ya chama chetu, bali pia haki, usawa, amani na maendeleo, mambo ambayo ndiyo nguzo za itikadi na siasa zetu. Lakini wakati naeleza haya, lazima niseme kuwa katika chaguzi zilizokwisha kufanywa katika ngazi za jumuiya na chama, matawi, kata, wadi na majimbo kwa Zanzibar, wilaya, mikoa na leo taifa. Katika ngazi zilizopita kulitokeza malalamiko mbalimbali yaliyotokana na uvunjwaji wa kanuni za uchaguzi, yakiwemo viongozi wakubwa kuingilia michakato ya ngazi hizo. Malalamiko hayo yalifanyiwa kazi kwa uzito unaostahili, na kwamba katika baadhi ya maeneo chama kilifuta na kurudia chaguzi. Katika baadhi ya maeneo walifutwa wagombea waliokiuka kanuni, na katika baadhi ya maeneo Tulikwenda hadi kuondosha watumishi au watendaji waliokoroga chaguzi zile. Ikumbukwe kuwa CCM inatakiwa kuwa mfano wa kuigwa na vyama vingine, hivyo katiba, sheria na kanuni lazima zifuatwe. Kwa wote walioshiriki katika chaguzi hizo, iwe wamechaguliwa au kura hazikutosha, watambue kwamba wao bado ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Lakini kwa kipekee kabisa nitumie jukwaa hili kuwashukuru kwa dhati sana wale wote waliokitumikia chama kwa miaka 5 iliyopita na kwa bahati mbaya hawakuendelea mitano inayokuja. Tunawashukuru kwa dhati sana kwa mchango mkubwa walioutoa katika kuendesha chama chetu ndani ya miaka 5 iliyopita. Na kwamba watambue kwamba wakati wote wanapaswa kuzingatia waliochaguliwa na wasiochaguliwa, wakati wote wanapaswa kuzingatia wajibu wao kama ilivyoainishwa chini ya ibara ya 15 kifungu cha kwanza kidogo cha kwanza hadi cha 9 ya katiba ya chama chetu. Aidha, ni muhimu wafahamu kuwa haitakuwa rahisi hata kidogo kwa CCM kutekeleza kwa ufanisi malengo yake yaliyoainishwa chini ya ibara ya 5 kwanza ya katiba ya CCM iwapo wanachama na viongozi hatutakuwa wamoja na tulioshikamana kwa dhati. Kwa hiyo ninawaomba na kuwasihi tuzingatie sana umuhimu na haja ya kudumisha umoja na mshikamano ndani ya chama na jumuiya zake. Na kwa mnasaba huo, napenda nitumie fursa hii kuwapongeza wenye viti, makamu wenye viti na jumuiya, wenye viti wa mikoa, makamu wenye viti, wenye viti wa jumuiya na makamu zao wa chama na viongozi wengine wote waliochaguliwa katika ngazi mbalimbali. Ni matarajio yangu kuwa chama kitapata kasi mpya ya kusonga mbele kwa ari mpya itayoletwa na viongozi waliochaguliwa. Kwa hiyo leo hapa kwa umuhimu wa uchaguzi wetu, yani umuhimu wa uchaguzi wetu wa leo hapa hautokani tu na dhamira ya ujenzi wa CCM imara yenye kuzingatia na kuamini katika haki, usawa, amani na maendeleo ya taifa letu, bali muhimu zaidi, uchaguzi huu ni nyenzo ya kuimarisha umoja, mshikamano na nguvu zetu kama chama cha siasa kilicho makini na chenye kuaminiwa na umma ili kiendelee kupewa dhamana ya kuongoza taifa letu. Hivyo nisisitize kuwa ni wajibu wa kila mwanachama aliyeteuliwa na chama kugombea nafasi aliyoomba kutambua kwamba lengo la uchaguzi uliokwisha kufanyika na utakaofanyika hapa leo sio kutafuta ushindi wa mtu mmoja mmoja, bali ni mkakati wa kujiimarisha na kujipanga kwa ajili ya kutafuta ushindi wa chama chetu katika chaguzi zijazo. Tuna uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024 na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Kwa hivyo wote walioteuliwa kugombea nafasi walizoomba ni washindi, kwa sababu chama kimewaamini kuwa yoyote ambaye angechaguliwa huko nyuma na leo ni mwanachama thabiti, ni mwanachama ambaye anaweza kuongeza nguvu yake katika kukijenga chama, na wote wanaweza. Ila kwa sababu ya uchache wa nafasi ni vigumu wote kuchaguliwa. Katika kulijua hilo na ili kupanua wigo na ushiriki wa wanachama katika kufanikisha jukumu lililo mbele yetu la kutafuta ushindi wa Chama cha Mapinduzi kwa mwaka 2024 na 2025, Halmashauri Kuu ya CCM Taifa imeamua kuwasilisha mbele ya mkutano mkuu huu mapendekezo ya marekebisho ya katiba ya CCM ili kuongeza nafasi za wajumbe wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa kutoka viti 15 kwa Tanzania Bara na viti 15 kwa Zanzibar na kuwa viti 20 kwa Tanzania Bara na viti 20 kwa Zanzibar. Aidha, kuongeza idadi ya wajumbe wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa wanaopatikana chini ya ibara ya 102 kifungu kidogo cha 12E ya katiba ya CCM ya mwaka 1977 toleo la 2022 kutoka Wateuliwa 7 hadi 10. Ni matarajio yangu kuwa wajumbe wote wa mkutano mkuu huu wa 10 wa Chama cha Mapinduzi mtatambua dhamira njema ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa kuhusu mapendekezo hayo na mtayapitisha ili kuzidi kukipa chama sura mpya kwa utekelezaji bora wa mipango yake. Ndugu viongozi na wajumbe wa mkutano mkuu, baada ya maelezo haya, kwa heshima kubwa sasa napenda kutamka kwamba mkutano mkuu wa 10 wa Chama cha Mapinduzi Taifa sasa umefunguliwa rasmi. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Na washukuru wajumbe wa mkutano mkuu kwa utulivu. Kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM oye! Aya, tuendelee na ratiba zetu.
Na basi mpenzi mtazamaji.